Mpendwa mtazamaji, nyingine hii hapa, LOMALISA apewa thank you Yanga, wamfuata Zahera. Baada ya kuitumikia klabu ya Yanga kwa misimu miwili kwa mafanikio, sasa anatajwa kumalizana na Namungo FC kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho ambacho kinataka kumaliza kwenye nafasi ya nne za juu msimu ujao. LOMALISA awali alikuwa anatajwa kujiunga na Simba lakini mambo yakaenda tofauti na sasa inaelezwa Namungo inayonolewa na kocha Mkongomani Mwinyi Zahera ina mpango wa kumpa mkataba wa miaka miwili star huyo mwenye mataji mawili ya ligi kuu Tanzania bara. LOMALISA anatajwa kuwa mmoja kati ya wachezaji hodari waliokuwahi kucheza Yanga kwenye kipindi cha hivi karibuni, ingawa uimara wa Dickson Kibabage kila kukicha umempa wakati mgumu nyota huyo kuweza kung'aa. Waziri wa maji huyo tangu atue Yanga ameisaidia kutoa ubingwa kwa misimu miwili mfululizo, ubingwa wa ligi kuu ya NBC, kombe la shirikisho FA, pia kuna mashindano ya kimataifa. Ameifikisha Yanga hatua ya fainali ya kombe la shirikisho la Afrika na hatua ya robo fainali ya klabu bingwa Afrika kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa kwa mashindano hayo. LOMALISA moja kati ya mabenki wa Kikongo ambao walivyofika walikuwa na kiwango kibaya, lakini kadri siku zilivyokuwa zinaenda ndiyo kiwango chake kilizidi kupanda na akawa na uhakika wa namba kwenye kikosi cha Yanga. LOMALISA anasubiri kupewa thank you katika kikosi hicho ambapo hadi sasa bado hawajatangaza kuachana na mchezaji wao yeyote. Naomba usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zote zinazojiri hasa zinazohusu michezo ya ndani na nje ya Tanzania. Chao.